Huku moto mkubwa ukiendelea kuteketeza viwanja vya malisho katika eneo la Merti, kaunti ya Isiolo. Wazee wa jamii hiyo wakiongozwa na mwenyekiti wa baraza la wazee la Borana Mohamed Konso wameonyesha hofu kubwa kuhusu madhara ya moto huu kwa maisha ya wakazi eneo hilo. Wanatoa onyo kuwa ikiwa moto huu hautadhibitiwa mapema, basi kutashuhudiwa maafa ya mifugo, uharibifu wa nyumba na taasisi za kijamii.
Shida itaendelea. Kwa hivyo tunaapili kwa viongozi wote waweze kushikamana, waweze kukimbiza hii moto isisambae kufika mijini. Inaonekana ya kwamba inatoka misituni, moto zinaelekea mijini.
Ni siku tatu sasa na moto huu ulioanza kuteketeza eneo la Merti na kusambaa hadi maeneo ya malisho kule Matarba, Kobesa na Malkagala. Hivi sasa unapata kasi ya kuenea kuelekea Iresaboru, Badana na Sericho, huku kukiwa na hofu kwamba maeneo ya makazi yanaweza kuathirika zaidi ikiwa moto huu hautadhibitiwa.
Moto hiyo itaenda mpaka Habaswein pale barabara ya Wajir inafika, kwa sababu mto wa Waso inaelekea hapo, navukia hiyo barabara mpaka area yote iko na nyasi mingi sana. Mimi najua hiyo nyasi yote inaweza kuchomeka, lakini hatua inatakiwa uchukuliwe haraka. Sisi tumefikishia habari kila pahali.
Konso analalamika kuwa licha ya moto huu kudumu kwa muda mrefu, hakuna hatua yoyote imechukuliwa na serikali, akisisitiza pana haja ya suala la mkasa kama huu kutiliwa maanani kabla ya kuendelea kufanya uharibifu.
Na ya ajabu ni ya kwamba hii moto ambaye imeanza siku 3 iliyopita mpaka sasa hakuna hatua yoyote imechukuliwa na serikali yoyote ya county pamoja na national government. Ya ajabu zaidi ni ya kwamba hata paka jana usiku hata county commissioner hakupata hiyo habari kutoka sub county, mahali ambayo kuna madisi, deputy commissioner yuko na chiefs yuko na assistant chiefs yuko. Ni ajabu ya kwamba imechukua siku 3 hiyo habari hata kutufikia.
Aidha, viongozi hao wanasema kuwa kiasi kikubwa cha malisho kilichoteketea na moto huu kingeweza kusaidia mifugo na wanyamapori kwa miaka miwili ijayo, na hivyo basi mkasa huu wa moto umeathiri pakubwa maisha ya wakazi eneo hili.
Kwa hivyo hii jambo lichukuliwe kwa hali ya juu ili sisi tuokolewe kiuchumi, kwa sababu uchumi yetu inategemea hawa wanyama. Kuna ndege ambaye inaweza kufanya mambo kama haya ambaye ni ya emergency. Kwa hivyo.
Hivyo sisi naomba serikali iamuke, wafanyika wafugaji wakipika asubuhi chakula labda chai yao waondoke. Wengine wanasahau, vijana wanasahau moto ibaki hapo, alafu kuni hiyo sasa inachomeka mpaka inafika kwa nyasi, nyasi inashika moto, hakuna mtu anaweza kuzuia.
Juhudi za wanajamii kuzima moto huu zimekuwa za mfamaji kutokana na ukosefu wa vifaa vya kuzima moto. Sasa wanatoa wito kwa serikali wakitaka msaada wa haraka kama vile utumizi wa ndege kutuliza moto huu kabla haujaendelea kuleta madhara zaidi kwa mazingira na uchumi wa eneo hili. Innocent Ogaro, Runinga K24.